Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo amevifanya huyu hapa si mwingine bali ni T.I.D, akiwa kama mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu. Ni kwamba T.I.D bwana ameamua kulizungumzia tena upya, na kitendo cha T.I.D kuzungumzia swala hili imesababisha hii issue imerudi tena upya kama vile imetokea jana. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya situation ambazo zilimake headline huko mitandaoni ni tukio la Master J, moja kati ya maproducer maarufu tu hapa Tanzania na wapo katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu. Huyu jamaa nadhani anaitwa Joakimu Kimario kama sikosei. Na ni producer ambaye ni producer mkali, amejiestablish vizuri kwa muda wa miaka zaidi ya 20 na katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba huko zamani studio zilikuwa mbili, wadau wanakuambia. Hata T.I.D naye amezungumza hivyo kwamba huko zamani bwana studio zilikuwa mbili, ambapo ilikuwa kuna studio ya P-Funk na hii MJ Records ya Master J. Sasa T.I.D ameshawahi kwenda kurekodi kwa Master J. T.I.D ameshawahi kwenda kurekodi kwa Master J, na sababu ya yeye kwenda kurekodi amezungumza wazi kwamba alienda kurekodi kwa Master J sio kwa sababu labda Master J ni producer mkali. Hapana. Sio kwa sababu labda anamkubali sana Master J. Hapana. Ni kwamba alienda kurekodi kwa sababu back then by the time hakukuwa na studio nyingi za kwenda kurekodi zaidi ya kwa P-Funk na Master J. Kwa sasa akiona kwa P-Funk mambo ni mengi, inabidi tu aende kwa Master J ili mradi tu kazi zake ziweze kwenda. So hiyo ndo sababu ambayo T.I.D amesema kwamba alishawahi kwenda kurekodi kwa Master J, sababu ilikuwa ni hiyo. Zamani studio zilikuwa chache tofauti na zamani, tofauti na sasa hivi. Lakini ukiachana na hilo, T.I.D amemdiscredit Master J kupitiliza, maana amezungumza vitu vingi sana kumhusu Master J, na ukivifikiria kiundani vinaonekana au vinaonyesha wazi kabisa kwamba kiukweli kwa namna moja au nyingine kweli T.I.D amekerwa na kitendo cha Master J kumzungumzia vibaya Alikiba au kuzungumzia vibaya wasanii wa Tanzania. Maana mara nyingi sana Master J kila anapofanya interview huwaga anawasema vibaya sana wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania na kumsifia Bien Soul, msanii kutoka Kenya. Umeona? Kuna interview zaidi ya mbili ambazo Master J amesikika akizungumza hivyo akisema kwamba hakuna msanii wa Tanzania ambaye anaweza kuperform vizuri live kumzidi msanii Bien kutoka Kenya. Kitu ambacho hawa wasanii wa Tanzania bwana wamecatch feeling kwa muda mrefu na hawajapendezwa kabisa na hivi vitu ambavyo Master J amekuwa akivizungumza. Na kama unakumbuka backlash ambayo ilimkuta Master J siku kadhaa zilizopita ilikuwa ni kutokana na hiyo hiyo issue baada ya kumtaja mpaka kwamba Alikiba na yeye naye pia sio msanii mkali kwenye upande wa kuimba live. Umeona bwana? So ikapelekea Alikiba akamjibu Master J akamwambia yeye ni mtu wa upinde, kwa hiyo ikawa ni scenario, ikawa ni ugomvi mzito sana huko mitandaoni. Sasa T.I.D amekuja kuzungumzia hilo kama nilivyosema hapo awali, na amesema kwamba huyu Master J ni copycat wa P-Funk Majani. Akisema kwamba Master J ni copycat, maana ni kwamba Master J anakopi kila kitu ambacho Majani anakifanya. Yaani Master J kitu ambacho anachokifanya P-Funk ndicho ambacho Master J anakifanya. Kwa hiyo P-Funk akifanya, akivaa mpaka kwenye dressing code, yani vitu ambavyo P-Funk anavyovivaa Master J naye pia anavivaa. Kwa vile walishawahi kuishi pamoja karibu, walishawahi kuishi karibu zamani huko, P-Funk alivyoanzisha studio, Master J naye pia ndo akaiga kwenda kuanzisha studio. P-Funk baba yake alimpeleka kwenda kusoma Netherland kusomea mziki. Master J yeye baba yake alishindwa kumpeleka huko, ikabidi ampeleke South Africa naye pia kwenda kusoma mziki. Kwa hiyo kutokana na hiyo issue, T.I.D amediscredit comments zote za Master J akidai kwamba chochote kile ambacho anachozungumza Master J ni kitu cha kishamba, hakuna chochote anachokijua, yeye mwenyewe pia sio producer mkali na mziki haujui kwa sababu yeye ni copycat ya P-Funk Majani. Yaani Majani anachokifanya ndicho ambacho anachokuja kukikopi Master J. Kwa hiyo hivi vitu vyote alivyovizungumza kwake yeye anaona it's nothing. Lakini pia akaendelea kusema kwamba kitendo cha Master J pia kumzungumzia vibaya Alikiba, kusema kwamba ni mbana pua, alikuwa na lengo baya sana la kuharibu biashara ya mtu. Mtu ameshajibrandi kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, alafu leo hii unakuja kusema kwamba ni mbana pua. Hiyo ni disrespect ya hali ya juu, lakini pia vile vile si uzalendo. Kwa nini unapondea wasanii wa Tanzania ambao wamekuja kurekodi kwako wakakupa wewe fedha mpaka ukajulikana kwa wasanii hao hao wa Bongo?
Unakuja unawaponda na kuwasifia Wakenya. Kwa hiyo hata uzalendo hapa hakuna. Na akasema kwamba huyu ni mtu wa kukamatwa na kupigwa, na akajazia kusema kwamba mashabiki wa ALIKIBA wakimkamata Master J wakikutana naye sehemu yoyote wamtandike makofi matatu. T.I.D alizungumza hivyo katika moja kati ya interview huko mitandaoni. Inasemekana kwa mujibu wa hiyo interview ambavyo imesambaa huko mitandaoni hivi karibuni. So kutokana na hizo comments za T.I.D, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana T.I.D amemtolea uvivu Master J kwa mara nyingine tena. Msanii T.I.D amemchana Master J, na hii ni baada ya Master J kumponda ALIKIBA juu ya ile live performance. Ngoja nikusomee comment sasa za wadau walivyokuja kutiririka hapa. Huyu hapa anasema bwana huyu T.I.D kweli amevurugwa. Kwa msema kwamba Master J sisi Wachaga hatumtambui. Kasimu Gobole anasema kwamba da bwana, ila huyu mwamba mbali na kuzeekea kwake nyumbani, ila leo ameongea point sana. Kuna watu hapa naona wameshaanza kumuunga mkono T.I.D kile ambacho amekizungumza kumuhusu Master J. Huyu hapa anasema kwamba bwana, huyu anaitwa Godfather, anasema kwamba bwana Master J kajichanganya kweli kweli. Wabongo wameshaanza kumind. Kwa anasema kwamba bwana jamaa huwa hapindishi huyu, safi sana. Huyu anaitwa Maki Muki Lucas ameandika hivyo kwamba T.I.D huwaga hapindishi, ananyosha kama ilivyo. Haya, kuna mtu amesema kwamba bwana huyu mjinga anaweza kukudrop from 90 to 9. Akiwa anamaanisha kwamba T.I.D anaweza kukushusha hadhi kuanzia 90 mpaka 9. Kwa mtu anasema bwana sasa Wachaga tumeingiaje hapo jamani, mimi sijapenda. Kwa mtu anasema bwana humjui mhujumu uchumi. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba amezungumzia katika interview ambayo ameifanya T.I.D kumsema Master J. Kuna sehemu akasema kwamba kitendo cha Master J kwenye ile issue ya kusema kwamba kumsifia msanii wa Kenya Bien na kuponda wa Tanzania, akasema kwamba inakuwaje unakandia wasanii wa nchi yako wakati hawa ndio wanaoingiza kipato hapa Tanzania na mambo mengine yanaweza kwenda kupitia hawa hawa wasanii. Hiyo ni kama vile unahujumu uchumi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba T.I.D alimdondoshea hilo dongo pia Master J. Kwa mtu sababu bwana amemchana vizuri sana hawa jamaa, huyu jamaa huwa anajikuta. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana T.I.D na Chidi Benz wangetengewa sehemu zao, wajengewe sanamu zao. Kiukweli mimi napenda sana vitu ambavyo huwaga wanavizungumza. Kwa mtu amesema kwamba bwana sasa hapo uhujumu uchumi umekujaje? Kwa msababu bwana alichokosea huyu mbwa ni kusema kwamba Wachaga washamba ni washamba, ndio maana hawali unga wala hawaropoki na maneno yaliyopinda pinda. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu nadhani hajapenda kitu ambacho amekifanya T.I.D kuwajumuisha Wachaga wote ni washamba. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie unazungumziaje suala ambalo amelizungumza T.I.D kumhusu Master J kuhusiana na ile scenario ambayo ilitokea kati ya Master J kumsema ALIKIBA kwamba ni mbanapua. So weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.